Ulioifanya kumtibia mwanangu na kunirudishia mwanangu mpaka sasa yuko hai. Niseme asante sana mtabiri.
Nimeona na nimethibitisha kwa macho yangu. Nitakupatia zali nono kwa kumwamsha mwanangu.
Shukrani zako za dhati. Melina, natoka.
Abema.
Lakini kumbuka nina kesi na wewe.
Kesi na mimi kesi gani?
Unafikiri nimesahau vile uletea na polisi hapa? Sijasahau. Natoka, nikirudi tutapambana.
Karibu Mama Mirasha. Shikamoo. Karibu Mama.
Sina haja ya salamu yenu, sina haja ya karibu yenu. Naona Mungu amekujalia umetoka kituo cha polisi sasa. Sikia nikwambie. Hapa nimekuja na mambo haya matatu. La kwanza, sihitaji nije kukuona nyumbani kwangu na kanyaga. Pili, ukinikuta sehemu yoyote sihitaji salamu yako, yanamaanisha usije ukanisalimia. Na tatu, sihitaji tena munihusishe mila zenu potofu.
Unasemaje?
Ndio nimeshasema, kwa sababu inafikia hatua tunawakatisha watoto ndoto zao.
Unasemaje wewe?
Watoto wanashindwa kufikia malengo yao, wanaambukizwa mavirusi vya ukimwi. Kwa sababu gani? Kwa nini tunawasitishia watoto ndoto zao? Maana hivyo vitendo tunavyowafanyia ni vitendo vya kikatili. Tunawafanyia watoto vitendo vya kikatili. Sasa mimi sipo tayari kujihusisha na mila potofu. Ndio nimeshasema.
Unasemaje? Unacheka nini na wewe? Unacheka nini nakuuliza?
Hapana mama.
Ningemtandika makofi ya baba yake amewahi kuondoka.
Ah, Mama Mirasha sasa kawa mama.
Nakusikiliza.
Nimekuja hapa nina maongezi mafupi tu na wewe. Hivi mtabiri, una mtoto?
Hapana,
Ndugu wa kike labda dada yako au mdogo wako wa kike?
hapana. Unajua unanikumbusha mbali sana. Mimi nilizaliwa peke yangu katika familia yetu, na baada ya mimi kuzaliwa mama yangu alifariki. Kwa hiyo unaponiuliza maswali kama haya unanikumbusha mbali sana. Kwa nini unaniuliza hivi?
Hili swala linaloendelea hapa kijijini la ukeketaji, kwa upande wako unaliona liko sawa?
Ah, liko sawa binti. Hizi ni mila kutoka kwa mababu zetu. Unataka tuziache mila?
Hapana, mimi sizungumzia hapa swala la kuacha mila, lakini angalieni ni mila gani ambazo tunazifanya. Mtabiri, hakika hili swala liko sawa. Mabinti wanakufa wakiwa bado wadogo, na isitoshe kijiji chetu kimedumaa, hakina maendeleo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hamna wasomi. Mabinti wakishakeketwa wakiwa wadogo ni kuozeshwa hapo hapo, hawasomi. Natambua kabisa nchi yetu leo hii tunaongozwa na rais mwanamke, na sisi hapa kijijini tunatakiwa tuwe na barabara zijengwe kwa rami, tuwe na shule, tuwe na maendeleo, kijiji chetu kiendelee. Kitaendeleaje angali kwamba mabinti wanakufa wakiwa wadogo? Mtabiri, hebu jaribu kuliangalia hili swala, liangalie kwa jicho la pili. Mtabiri, kwa hapa kijijini wewe ni mtu mkubwa, ukisimama wewe, ukilikataa wewe, mangariba watapata nafasi kwa sababu wao wanakusikiliza wewe. Mimi nakushauri Achana na hili swala, achana nalo, angalia maendeleo ya kijiji. Ni bora ubaki ukiwatibia watu hapa kijijini wenye magonjwa, kwa sababu una uwezo wa kuwatibia, lakini hili swala litakupoteza. Mimi naondoka.
Ah, Melina, unamshtaki mamako kwa mapolisi. Ah, wewe dada una roho mbaya sana wewe. Sijui umezaliwa wapi wewe? Yaani hata mimi mamangu mzazi siwezi nikafanyia unyama kama ule uliofanya wewe. Hivi wewe wa wapi wewe?
Hivi unajitambua?
Najitambua, ndio maana nikakwambia hivi.
Yaani mimi ninapambana usiku na mchana ili mila potofu hapa kijijini zitoweke. Leo hii unaongea ongea tu, unaongea tu usichokielewa na wala usichokijua. Na wewe nitahakikisha unakeketwa tu. Sijui umenielewa? Usinichukulie poa.
Utanifanya nini?
Takufanyia wewe si mtoto mdogo tu.
Wewe nyie mnagombana kwenye ujinga, nenda mwache. Nenda. Kama mnachota mnaenda kuchota maji huko. Huko vikozi, nenda huko.
Takufanya vibaya wewe.
Nenda huko.
Habari zenu watoto wazuri?
Salama, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Jambo.
Taia. Umekuja lini?
Nakuja kama wiki iliyopita.
Umependeza.
Asante.
Karibu. Haya, na wewe unaendeleaje? Hata usiponijibu, ukinijibu, shauri yako. Utajua mwenyewe na mahukumu yako hayo.
Ehe, haya niambie kilichokuleta hapa nyumbani kwangu kitu gani?
Mama Mirasha. Ina maana mimi kuja kwako hapa nimekosea? Tuna ugomvi mimi na wewe?
Hakuna cha ugomvi, hakuna cha nini. Nimekuuliza kilichokuleta nyumbani kwangu kitu gani?
Alafu sasa eti mwanao ametoka mjini, hata kunifahamisha kuwa ametoka mjini amekuja hapa kijijini kwetu. Umenificha.
Ya, ili iweje?
Sasa unashangaa mila desturi zetu uzijui hapa kijijini? Mgeni wewe kwenye kijiji hiki.
Sikiliza wewe Ngariba, nikwambie. Hizo mila zako potofu nilishaachana nazo. Hivi unajua kwamba mwanao yeye alikimbia na hakufanyiwa mila mpaka leo? Kwa hiyo unataka kuniharibia mimi watoto wangu, si ndio? Sihitaji hizo mila tena kwa sababu zilisababisha nitake kumpoteza mwanangu hivi hivi. Naomba uachane na hizo mila zako potofu.
Sikiliza nikwambie, utake usitake, lazima afanyiwe mila na desturi za kijijini kwetu. Hivi unanijua kwa mimi ni ngariba mkuu hapa kijijini? Asiyenijua ni nani? Eti wewe uongee sitaki, sitaki. Iwe isiwe, lazima afanyiwe mila. Mimi ngariba ndo naongea.
Sasa nakwambiaje? Utakachokifanya sasa hivi niko lazi, tutafyekana hata mapanga. Sio mila potofu kwangu mimi.
Na mimi nakwambia utake usitake, lazima.
Mama vipi? Na wewe Nilikwambia nini kuhusu huyu ndugu yako? Kaa naye mbali huyo mtu. Nimekwambia matatizo yake yote.
Mama, huo ni unyanyapaaji, unamnyanyapaa dada.
Kwa hiyo wewe unachokiona hicho unachokifanya kipo sahihi? Nilikwambia usikae naye karibu, huyu ni mgonjwa atakuambukiza.
Sasa mama, nani aliyokuambia ukikaa na mgonjwa wa ukimwi ndo anakuambukiza? Sio kama kukaa naye karibu ndo ananiambukiza. Mimi nimefundishwa shuleni. Sio kukaa naye mbali ndo utakosa ugonjwa wa ukimwi. Yaani hapo unatakiwa ukae naye umbembeleze bembeleze na yeye apate furaha. Sio vizuri bwana mama.
Sasa endelea hivyo hivyo, ngoja kuambukize huo ukimwi wake. Ukimwi.
Mtabiri, nimeitika wito.
Sawa binti. Nimegundua wewe ni binti jasiri sana. Binti ambaye unatamani mabinti wengine wafike mbali. Na hauwezi kufika mbali pasi na kuungwa mkono. Na mimi nimeamua kukuunga mkono juu ya hili. Melina, kuna siri kubwa sana na nzito ambayo nahitaji kukupatia. Kinachohitajika ni kunihakikishia kuwa ni kweli wewe ni jasiri au unaniongopea tu katika macho ya kawaida.
Siri gani hiyo?
Siri ambayo nahitaji kukupatia, usione mangariba wanakuwa na roho ngumu sana, wanakuwa na roho mbaya. Kuna sababu inawafanya wawe na roho mbaya.
Sababu gani hiyo?
Kabla ya kuwa ngariba ni lazima ule kiapo. Huwa wanakula kiapo. Kiapo kile kinachukuliwa na kuwekwa katika chupa. Baada ya hapo chupa ile inafukiwa chini.
Kiapo? Mtabiri, mimi ninavyojua kiapo ni maneno. Hayo maneno inawezekanaje yakawekwa kwenye chupa na chupa ikafukiwa chini?
Chupa ile inaenda inafukiwa chini. Chupa ile ina nguvu sana na ndio chupa yenye uchawi wao. Na ndio maana hata mama yako alipokamatwa ilikuwa ni rahisi sana yeye kutoka, kwa sababu mama yako ni mchawi sana, ni mchawi.
Kama sijakuelewa.
Utanielewa muda ukifika. Maneno yanawekwa katika chupa, kwani hii waliianzisha wazee wetu wa zamani na mpaka sasa tunaiendeleza. Endapo kama utaweza kulipata lile chupa na ukaliteketeza kwa moto, basi utakuwa umeua kila kitu na mangariba watakuwa na huruma kama watu wengine. Na kuomba ulifikirie hili. Endapo kama utakuwa tayari kulichukua chupa hilo, utalipata.
Sina haja ya heshima yako. Kuna kitu gani kinaendelea kati ya binti yangu Melina na wewe?
Ngariba, hapana chochote kinachoendelea kati ya mimi na binti yako.
Unanifanya sina akili vizuri timamu, na akili zangu najua kila kitu. Au umempata binti yangu Melina nikozeshe?
Hapana, hapana, hapana Ngariba. Ngariba, hakuna chochote kinachoendelea kati ya mimi na binti yako. Ni hisia zako tu Ngariba.
Sikiliza nikwambie wewe mtabiri. Ni mtoto mdogo sana kwangu. Uko hapa. Sasa jiangalie. Nitakupoteza. Nitakupoteza. Kwa heri.
Huyu mwanamke ni hatari sana.
Muda wowote nitapoteza maisha. Sidhani kama ninaweza nikapona. Ila lolote na liwe, nimeshaamua kumsaidia na nitasaidia tu.
Una nini wewe Melina? Nakuuliza una nini?
Hamna kinachoendelea.
Melina, unaifanya nini mtoto mdogo eh? Hivi kati yako wewe na mtabiri mna kitu gani kinachoendelea?
Hamna kitu.
Nakuuliza mna kitu gani kinachoendelea?
Hamna kinachoendelea kati yangu mimi na mtabiri.
Hivi unafikiria mimi sijui chochote? Natambua. Natambua, naelewa kila kitu Melina. Naelewa kila kitu Melina.
Mama, hamna kinachoendelea kati yangu mimi na mtabiri. Mbona uelewi?
Nashukuru sana kwa kuwa na mdogo wangu anayejielewa. Hatimaye nimepata mtu wa kunifariji. Mama, naomba nipe sababu inayofanya unisogezee chakula kwa miguu.
Ina maana hujui?
Hivi mama, bila wewe kuendekeza hizo mila zako potofu, hivi leo hivi ningekuwa kwenye hali kama hii eh?
We, ishi hapo hapo. Kwa hiyo unataka mimi nikugaie chakula na mikono ili uniambukize huo ugonjwa wako?
Mama, mimi nimekuambia mara ngapi lakini sio vizuri hivyo.
We, tunaishia hapo hapo na wewe. Sikiliza nikwambie. Inatakiwa kwanza uvikalili hivyo vyombo vyako. Ninavyokutilia chakula hivyo ndo hivyo hivyo, usije ukatuchanganyia vyombo. Sijui unanielewa vizuri? Na halafu nimekutengea vyombo vyako, inabidi uvikalili sehemu yako ya kulala. Usije ukalala na mwenzio ukamwambukiza huo ugonjwa wako.
Kama wewe mama yangu mzazi wa kunizaa unanifanyia hivi, vipi kuhusu mtu baki?
Kweli we ni mwanangu, sijakataa. Utaendelea kuwa mwanangu na nitaendelea kukuangalia unakula vipi, unalala vipi, lakini sio kwa kukukumbatia. Hilo swala sahau. Unataka kutuambukiza ugonjwa wako mimi na mume wangu? Samahani. Na wewe endelea naye, wewe kumkumbatia hivyo hivyo akuambukize maugonjwa haya.
Yaani itabidi umzoee. Unaumia, najua sana unaumia, lakini itabidi umzoee na ataelewa tu yule mama.
Mi siwezi kumlaumu sana, najua ipo siku ataelimika tu.
Melina, ukifanya kama nilivyokueleza utafanikiwa katika malengo yako.
Mimi nashukuru kwa maelekezo yote ulionipa na nikuahidi nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu mpaka chupa niipate.
Sawa, nenda salama.
Nakwenda.
Imefika siku yako ya mwisho, kwa sababu unajifanya ni kiherehere sana. Umetoa siri zangu kumwambia binti yangu. Siku yako imefika ya mwisho, lazima nikupoteze.
Ngariba! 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 Nani? Ngariba! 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 Toka ndani huko. Ngariba! Ngariba! Aliyekwambia umuue mtabiri nani? Yule amenitibia mwanangu. Mwanangu alikuwa anaumwa. Kamtibia mpaka amka. Wewe ni nani mpaka muue mtabiri hapa kijijini kwetu?
Una uhakika na unachokiongea? Una uhakika na kuuliza na unachokiongea? Mimi ndo nimemuoa mtabiri wenu?
Ndio.
Amekufa mwenyewe na mambo yake huko. Mtabiri, mtabiri. Mimi ndo nimemuoa.
Sikiliza, ninakupa siku 3 uwe ushamleta mtabiri hapa. Ni wewe ndio umemuua.
Uwe ni jana kipanga panga chako hicho, nafikiri mimi nakuogopa? Nakuuliza nakuogopa? Sikuogopi. Mimi nina ngariba kwenye hiki kijiji. Najulikana, uliza uambiwe.
Ngariba. Ngariba.
Unanitisha?
Ngariba. Uchawi wako tumeshajua. Tumeshagundua. Nataka utuletee mtabiri hapa. Wewe ndio umemuua.
Nenda zako hapa. Mtabiri, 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 mtabiri.
Nitagawanyisha kichwa chako.
Amekufa na mambo yake. Nenda zako huko. Usinitishe.
Nitaparaganya kichwa chako.
Nakwambia usinitishe kwa lolote. Kwenda huko.
Sikiliza, tutakuonyesha.
Tabiri, mtabiri. Nakwambiaje? Mimi unitishi kwa lolote.
Tutaonyeshana.
Unitishi kwa lolote. Mimi ndo ngariba.
Tabiri Ngariba, Ngariba nani?
Nenda zako.
Ngariba nani? Nakwambia tutaonyeshana hapa.
Nenda huko. Kwa ngapi? Unitishi kwa chochote.
Ngariba, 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 Ngariba nani? Tulia muhimu kijijini kwetu Ngariba, Ngariba.
Ngariba, Melina amefanikiwa kuchukua kile kichupa. Na mpaka sasa ninavyoongea mwenzangu amemchoma kisu na amekufa.
Melina, Melina, Melina amenimaliza, Melina. Melina amenimaliza. Melina. Melina mwanangu. Umenichomea chupa yangu Melina. Melina mwanangu, Melina. Umenichomea chupa yangu Melina.
Mama, sikuwa na jinsi wala sikuwa na namna kwa ajili ya kuokoa roho za rafiki zangu, roho za mabinti wadogo. Ilibidi nifanye hivi. Wazazi wangu, nipo hapa kwa ajili ya jambo moja. Mama, mnakiona hiki kiwembe? Kama mtu aliyepata virusi vya ukimwi akikitumia na yule ambaye hajapata virusi vya ukimwi akakitumia pia, ndo anapata virusi vya ukimwi. Ninawasihi wazazi wangu, rafiki yangu ninampenda na tunampenda wote pia, si ndio? Tuwe karibu naye, tumtie moyo. Kumbukeni maumivu mlioyapata kipindi kile. Leo yupo hai, hebu jaribu kuwa karibu naye, mkumbatie, kaa naye, mfariji.
Sawa mwanangu, mi nimekuelewa. Kwani nilikuwa sijui na sikuwa na elimu hiyo ya kusema kwamba mwenye virusi vya ukimwi ukikaa naye karibu huwezi ukapata maambukizi. Ila kuanzia sasa nimepata elimu ya kutosha, na labda tu nikwambie sitaweza tena kumtenga na kumnyanyapaa. Lakini pia nikushukuru wewe ulopambania haki za mabinti wenzio, kupinga mila potofu, mpaka leo hii wenzio hawa wengine waliobaki wataendelea kuwa salama.
Mwanangu Melina, nashukuru na furaha kukuona uko hapa.
Abe baba.
Leo binti yangu amepata maambukizi ya virusi vya ukimwi kupitia mila hizi potofu za kijijini kwetu. Ila ni kweli kitu, kuanzia leo mimi nitakuwa ni mzazi ama mzee wa kwanza kutokomeza mila potofu za kijijini kwetu. Leo hawa binti zangu naona nitapinga, hawatakeketwa. Nitasimama kikamilifu, hawatakeketwa.
Sawa baba.
Tunapoteza binti wengi sana, mabinti wanakufa, wanapata ukimwi kama hivi. Leo hii mwanangu namuonea huruma, roho inaniuma. Mimi ni mmoja wa wazee ambao nilikuwa naendekeza mila potofu hapa kijijini, lakini mwanangu Melina, na kuahidi jambo kama hili halitatokea tena hapa kijijini kwetu. Kuanzia leo napinga mila potofu hapa kijijini.